Kwa mara nyingine, mtoto wa kiume wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameibua mjadala baada ya kusambaza taarifa kwenye jukwaa la kijamii kwamba anaazimia kuwa rais wa Uganda na atafanya hivyo kwa heshima ya mama yake Janet Museveni. Kulingana na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kisiasa, ujumbe huo unaiweka Uganda katika joto la kisiasa ikiwa imesalia miaka 3.5 kabla ya kuwadia msimu wa uchaguzi. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo kutoka Kampala.
Hapo awali, dalili za Jenerali Muhoozi kuonyesha nia yake kuwa rais wa Uganda hazikutiliwa maanani na wengi, lakini kufuatia ujumbe wake kwenye jukwaa lake la Twitter siku ya Alhamisi, ni dhahiri kwamba azima hiyo imekuwepo na anaizingatia kwa dhati. Katika ujumbe huo ametaja kuwa anataka kuwa rais wa Uganda na hilo litatokea. Ameongezea kusema kuwa hii itakuwa kwa heshima ya mamake Janet Museveni ambaye katika ujumbe uliotangulia huo alimtaja kuwa malaika wake asiye na mfano. Ujumbe huu umewatumbukiza raia mbalimbali katika mjadala kuhusu nini anachopanga Jenerali Yoweri Museveni kuhusiana na urithi kwa wadhifa wa urais. Wambede wa Moto ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ametoa mtazamo huu.
Ikiwa Jemedari Yoweri Museveni akiwa na miaka mingine mitatu unusu na upinzani utokee kwenye nyumba hiyo moja, neno nililolitumia ni mtafaruko kwenye nyumba moja.
Hivi karibuni makundi mbalimbali ya vijana yameshuhudiwa yakifanya maandamano ya kumuunga mkono Jenerali Muhoozi kuwania urais. Wao huvalia fulana na kuonyesha mabango yenye ujumbe huo wakipitia barabara za miji mbalimbali. Ijapokuwa Rais Museveni mwenyewe hajataja nia yake kuwania urais mwaka 2026, bado anayo fursa hiyo kufuatia hatua ya kuondolewa kwa ukomo wa umri kwa mgombea urais nchini Uganda. Mchambuzi mmoja ambaye hakutaka tumtaje jina amesema hivi:
Kwangu kama mwana Uganda, tena kwa sababu zangu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba baba yake amekuwa rais kwa muda mrefu, kwa hivyo mtoto wake rais na yeye mwenyewe kujitakia ukuu, kujitakia urais, kwangu naona ni kama ni jambo la kawaida.
Hapo awali maafisa wa jeshi walioonyesha nia ya kushiriki siasa walichukuliwa hatua za kisheria na kufunguliwa mashtaka au kuwekwa katika vizuizi. Miongoni mwao ni majenerali Henry Tumukunde na Sejusa, lakini hakuna hatua za kisheria zimechukuliwa kwa Jenerali Muhoozi ambaye angali afisa wa jeshi, na kwa mtazamo wa wachambuzi, hii inaleta mkanganyiko katika taasisi hiyo kuhusiana na uhusika wao katika siasa za nchi. Wamoto ameongezea hivi:
Yeye Jemedari Muhoozi akitaka watu wamuamini kabisa mambo anayoyasema, lazima kwanza ajiudhuru kutoka kwenye jeshi.
Licha ya Rais Museveni kumtaka mwanawe asiendelee kutumia mitandao ya kijamii kusambaza ujumbe wenye hisia za kisiasa, ujumbe huo wa hapo jana unaonyesha kuwa Jenerali Muhoozi hajazingatia ushauri wa babake. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.